Katika kaunti ya Kakamega inataka haki baada ya mwana wao kubakwa na afisa wa polisi akiwa kwenye seli katika chuo ama katika kituo cha polisi cha Khwisero. Wamesema kuwa tukio hilo lilitokea baada ya mwana wao kukamatwa akishiriki mapenzi na kijana wa miaka 23. Phoebe Wang'ombe na taarifa kamili.
Familia moja katika eneo bunge la Khwisero, kaunti ya Kakamega, inataka idara ya polisi kumfungulia mashtaka afisa mmoja wa cheo cha constable katika kituo cha polisi cha Khwisero anayetuhumiwa kumbaka mwanafunzi wa kidato cha pili katika seli nyakati za usiku.
Ningependa sheria imchukulie mkondo, tujue atasaidika kivipi, ikuwe funzo kwa wenye wanachezea watoto ama mabusi kama amepelekwa ndani na stahili wa protect, si tena wawatumie.
Inadaiwa kuwa afisa huyo alifika ndani ya seli usiku wa manane na kumhadaa kuwa atamsaidia yeye pamoja na mpenziwe kuachiliwa, ndiposa akamshurutisha kushiriki tendo la ndoa mara mbili naye.
Iliweza kuvumania kijana mmoja kama amefungia msichana wa shule kwa nyumba. Tukaita maafisa wa askari, wakashika huyo kijana, wakamshurutisha akafungua nyumba, tukapata msichana ndani. Tukabeba huyo msichana pamoja na maaskari tukapeleka ndani ya sel. Cha kusikitisha sana ni kupata tena msichana wakati mahali ako kule ndani ya sel, tena afisa mwenye anafaa mlinde tena anamchukua anamnajisi tena.
Babake mwathiriwa wa miaka 16, Shem Ombonya, anadai kuwa mshukiwa alimfumania mwanawe nyakati za usiku na kumtendea maovu hayo, huku akitoa wito kwa idara ya polisi kumchukulia hatua kali za kisheria. Mamake Jennifer Ombonya akifichua kuwa amewahi pitia masaibu sawia katika seli hizi za Khwisero alipokamatwa wakati wa kafyu.
Pia imewahi ni happen ya mimi nilishikwa curfew saa 1 na dakika 15 nikapelekwa ndani. Same same issue yenye msichana alinielezea ndio ilikuwa kwangu. Sasa singebishana juu iliwahi happen kwangu.
Doreen Brenda na Dorcas Nyawate ambao ni watetezi wa mashirika ya kutetea haki za watoto wanasema visa vya wanawake kudhulumiwa na maafisa wa polisi ndani ya seli hiyo vimekithiri, wakitaka vitengo husika kuwajibikia swala hilo kikamilifu. Kamanda wa polisi kaunti ya Kakamega Joseph Kigen amesema kuwa tayari uchunguzi umeanzishwa kuhusu tukio hilo, akisema mshukiwa atafunguliwa mashtaka iwapo atapatikana na hatia.
I condemn this act. Police officers, do not ashame us. Mko pale to protect us and not to defile us or not to torture us.
Phoebe Wang'ombe, Look Up TV.